Haleluya. Kwa heshima kubwa nichukue nafasi hii tumkaribishe kila mmoja ambaye tuko kwenye viwanja hivi vya Furahisha hapa jijini Mwanza, na wale ambao wanatufuatilia pia kwa njia ya mitandao. Na tunaendelea kushukuru kwa ajili ya vibali ambao tumepata kutumia uwanja huu. Nashukuru serikali, nashukuru pia na vyombo vyetu vya ulinzi vikiwepo jeshi la polisi kuhakikisha mkutano huu utafanyika ukiwa salama, na wanaoingia na kutoka tutakuwa salama. Tumefika Mwanza kwa kusudi moja tu la Mungu kusema na sisi. Wangapi wanajua wao ni mali ya Mungu? Kila mtu unayemwona yeye ameumbwa na Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu ametutuma Mwanza kwa yale ambayo amekusudia yakafanyike, na hakuna atakayeweza kuyapinga, yatakwenda kufanyika, na si tu kwa mafumbo au kwa maneno, lakini ni kwa uwazi, kwa sababu Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulithibitisha. Haleluya. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na neno la Mungu. Sijaja na dini yangu. Nimekuja na neno la Mungu kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo asante wewe uliofika, hautaona hasara hata kidogo. Utaona faida kubwa sana. Haleluya. Kwa kuanza, naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na ule mstari wa 30 mpaka 34. Hii ni habari ya ajabu sana ambayo tunakwenda kuisoma. Biblia inasema Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamuite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema na wewe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikia maneno yote uliyoamuriwa na Bwana. Hebu sema amina. Tangu zamani na hasa Agano Jipya lilipoingia, Kristo Yesu ndio aliyesababisha Agano Jipya liwepo. Katika utendaji wa kazi yake alikaa na mitume. Baada ya miaka 3.5 akamaliza kazi ambayo baba yake alimtuma. Hatimaye akapitia msalabani, na kisha ilikuwa ni njia ya kuondoka kwenda mbinguni. Ilikuwa pia ni njia ya yeye kutukuzwa. Ilikuwa ni njia ya yeye pia ijulikane mamlaka yote mbinguni na duniani, yeye ndiye aliyepewa, Yesu Kristo. Na baada ya hapo tunaona walibaki wanafunzi wake, mojawapo akiwa kina Petro. Na katika kuhubiri Injili ikafika mahali akaenda Yafa, moja ya miji ya Israeli. Na alipofika Yafa, akafika kwenye nyumba ya mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi. Biblia inasema ikiwa pwani. Petro akiwa anangojea chakula cha mchana, njaa ikiwa inamuuma. Kwa hiyo akaamua kujipumzisha gorofani. Huyo mtu alikuwa na nafasi yake, amejenga nyumba ya gorofa. Wakati akiwa hapo ndipo alipoona kitambaa kutoka mbinguni kinashuka mbele yake. Akaona maono ya waziwazi. Na Biblia inasema, wasomaji wa Biblia mnaelewa, ndipo akaona wanyama wengine ambao kwa sheria za Musa ilikuwa hazitakiwi mtu kula. Ndipo akasikia sauti kimwambia, inuka uchinje ule.
Na yeye akajibu huko huko akasema, kamwe sijala kitu chochote kilicho najisi. Sauti ile ikarudi ikamwambia, alichokitakasa Mungu usikiite najisi. Mungu atusaidie. Na hatimaye tunaona ya kwamba baada ya hapo muda mchache akasikia watu wanazungumza kule chini wakimtafuta Petro. Wametumwa na akida moja anaitwa Kornelio. Na Kornelio kama alivyosoma, wakati akisali alitokewa na malaika mwenye nguo zing'arazo. Na baada ya hapo akaambiwa sadaka zako na sala zako zimepata kibali mbele za Mungu. Lakini akapewa utaratibu, tuma mtu aende Yafa ukamuite mtu anaitwa Petro, yuko kwa mtu mmoja ambaye ni mtengenezaji wa ngozi kule Yafa karibu na pwani. Utamuita, atakuja, atakuambia yapasayo. Ndio maana huyo bwana Kornelio akatuma watu, na kweli akamkuta Petro. Na wakati Petro anashindana na ile sauti hajui maana yake nini, ndipo akaambiwa kuna watu wanakufuata, fuatana nao, usiwe na shawishi juu yao. Kwa hiyo kutoka hapo tunaona Petro anachukua siku mbili kwenda kwa Kornelio. Na alipofika akasema, nimejua hakika Mungu hana upendeleo. Hebu sema, Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana baada ya mambo hayo tunaona wazi ya kwamba anaambiwa na Kornelio, mimi nimeagizwa na Mungu aliyenitokea kwa njia ya malaika. Sasa anamwambia sisi sote sasa tuko hapa tupate kusikia maneno yote ambayo Bwana amekuagiza. Na kutoka hapo Petro akaanza kwa maneno hayo akamhubiri Kristo. Na baadaye wasomaji wa Biblia wanaelewa watu walijazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na mapenzi ya Mungu yakaendelea kudhihirika. Sasa mimi niliyosimama mbele yako ni ndugu yako na mtumishi wa Mungu, naitwa Elibariki Mlombo Sumbe. Mungu alinituma kwa mara nyingine hapa Mwanza, na Mungu anajua watu wake. Kwa hiyo Mungu amenipa neno kwa ajili ya watu wake walioko Mwanza na mikoa iliyoko jirani. Na kwa sababu hiyo ni kama Kornelio aliposimama wakati Petro amefika, akasema, sasa Bwana, sisi tuko hapa, utuambie mambo yote ambayo Mungu amekuamuru. Na mimi nitakwambia mambo yote ambayo Mungu ameniamuru juu ya Mwanza. Ndio nataka ukae mkao wa utulivu, ili nitakwambia hatua moja baada ya nyingine. Kumbuka, Mungu ni Mungu mtakatifu. Mungu ni Mungu. Ningekuwa ninafananisha ungesema ni chombo safi. Mungu yeye ni muumba wa mbingu na nchi, uweza wake hauwezi kufananishwa na kitu chochote. Lakini Mungu aliye mtakatifu ni mtetezi pia wa wanadamu. Ni Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye hapendi mwanadamu awaye yote aonewe. Haleluya. Na Biblia inatuambia kushindana kwetu ni si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo Mungu ambaye ameiweka pia Mwanza ndiye Mungu anayeona kila kitu. Ndiye anayeona kila kitu. Anaweza kaona watu wanavyoonewa, anaweza kuona jinsi ambavyo huduma za watu wengi zimezuiliwa zikiwa watumishi. Kwa hiyo leo Mungu amenituma nitaeleza kila kitu, na kila neno nitakalolisema baada ya muda Mungu atashuka kuthibitisha maneno yake. Haijalishi, haijalishi. Mungu atusaidie. Lakini Mungu anayesema ni mtakatifu, ni kweli Mungu ni mtakatifu. Na Mungu anataka watu wake wamjue. Watu wengi wameshindwa kutetewa na Mungu kwa sababu watu wengi wanakataa kumjua Mungu wa kweli.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17 na ule mstari wa 3 na ule mstari wa 17, anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu anatamani wanadamu wamjue, kwa sababu yeye ndiye muumbaji, ndiye aliyemuumba mwanadamu unayemuona wa aina zote, weupe, weusi, wafupi, warefu, wembamba, wanene, wote ni mali ya Mungu. Lakini wanaposhindwa kumjua mtetezi wao ambaye ni Mungu wa kweli, adui anachukua nafasi hiyo kuwaharibu wana wa Mungu, na wanaonekana kama Mungu anashindwa kuwasaidia, na lengo lake, kwa sababu hata Mungu akijaribu kuwasaidia wakati mwingine hawampi utukufu na hawajui kama Mungu amewasaidia. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mara nyingi ukisoma Biblia alitafuta na kujifunua kwa wanadamu wanaomjua na wasiomjua. Lengo lake Mungu anataka wanadamu ambao ni viumbe vyake wamjue yeye muumba wao. Ndio maana sema uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli. Maana yake kuna Mungu mwingine ambao si wa kweli. Tunaenda sawa? Haleluya. Aliwaonya wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Aliwaambia mapema kabisa kwenye sura ya 20 kitabu cha Kutoka, anasema ile nchi unayokwenda ina miungu, ila usisujudie miungu mingine ila mimi. Mungu anajua kuna miungu inayojigeuzaga kama Mungu, na ndio hiyo ambayo inateka wanadamu, na wanadamu wanaharibiwa na hiyo miungu. Na ikishawaharibu wanadamu, wanabaki ile miungu ama zile roho zinaanza kuwapa wanadamu tafsiri na kuonyesha kama Mungu ndio anayewaharibu, kumbe ni miungu ndio inayewaharibu. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo Mungu shauku yake anataka watu wamjue. Hebu sema Mungu anatamani nimfahamu. Sema tena, Mungu anatamani nimjue. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 17 katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17 utaona maneno haya wakati tunaweka msingi wa haya ambayo yako mbele yetu. 17 na ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nachotaka niseme, Mungu akitaka kumsaidia mtu anataka mwanadamu yule amtambue yeye Mungu. Na ninaponena maneno yake na ukayaamini na kuyashika, automatically Mungu anaanza kukutakasa. Kukutakasa manake kukusafisha, ili apate nafasi kwenye moyo wako kuja kupigana ile vita ambayo yamkini imekuzingira. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo wivu wa Mungu anatamani mwanadamu afanyeje jamani? Amjue. Wakati mmoja Yesu akiwa na wanafunzi wake Wayahudi waliomwamini, kusoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8 unakuta maneno hayo anaeleza. Sura ya 8 ule mstari wa 31 na wa 32. Angalia Yesu alivyokuwa. Watu wamemwamini, lakini kuna kitu kilikuwa wanatofautiana nacho. Maana ule mstari wa 30, Yohana 8 mstari wa 30 kuja 31 mpaka 32, nasema naye alipokuwa akisema hayo wengi walimwamini. Yaani walimwamini Yesu Kristo kwamba huyu ni Mwokozi, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Lakini angalia mstari wa 31 unavyoendelea. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, wale ambao tayari wamekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamekubali kwamba huyu ni mwana wa Mungu, wamemtambua. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itafanya jamani, itawaweka huru. Kwa ina maana nyingine kwamba kama hatujaifahamu hiyo kweli ya Mungu, hatutaweza kuwa huru. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, kama hatutamsikia Mungu akisema moja kwa moja kupitia watumishi wake, wakatufundisha kitu ambacho Mungu hasemi moja kwa moja, mara nyingi hatuwezi kuwekwa huru. Lakini tukimsikia Mungu anasema moja kwa moja kupitia kinywa cha mtumishi wake yeyote, uhuru unakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia yeye Mungu analiangalia nini? Anaangalia neno lake. Sio anaangalia neno la mtumishi, anaangalia neno lake alilompa mtumishi. Hilo ndilo analoweza kulifanyaje? Kulithibitisha. Hebu sema amina. Sema amina tena. Sasa, na kwa sababu hiyo, uonevu wowote ambao watu wanaweza wakaonewa na shetani, maana Mungu wakati ananituma, ananiandaa kuja hapa, kuna mambo ya msingi ambayo Mungu alikuwa anaongea na mimi. Mwanza ni eneo ambalo kuzimu ilipata nafasi kubwa sana tangu siku za nyuma. Mwanza ni eneo ambalo kuzimu, naposema kuzimu naelezea juu ya shetani ambaye anaishi kuzimu, akitenda kazi zake akitokea kuzimu. Eneo la Mwanza na jirani zake ni eneo ambalo kuzimu ilipata nafasi kubwa sana kuharibu wanadamu na kuwashika wanadamu. Na watu wengi kutoka mikoa mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, walitoka kuja kuabudu kuzimu Mwanza kupitia waganga wa kienyeji. Na wale waganga wakapewa nguvu kubwa kuzimu ya kuharibu na kutajirisha watu kwa njia ya makafara. Wengine wakatoa ndugu zao kama misukule, lakini kupitia kuzimu, njia wanaopitia mawakala wao waganga wa kienyeji, wakawa ni eneo maarufu ambalo likaharibu watu wengi wazuri na likaharibu watumishi wengi wazuri. Na kama haitoshi, ikainua watumishi feki kutoka kuzimu ambao wanapokea maelekezo kutoka kuzimu kwa shetani, na wanadamu wakaona ni kama Mungu, lakini ni kuzimu inajifunua kwenye madhabahu zao, na wakaadaa watu wengi sana. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, anaweza kavumilia kwa muda fulani, lakini sasa na ule muda na akaona watu wanaendelea na uharibifu. Nataka niseme Mungu anataka sasa Mwanza aikomboe na manabii feki wanakwenda kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo walifanya maagano ya kutoa kafara, wakaushika mji wa Mwanza na vijiji vyake na vitongoji vyake. Ndio maana unaona Mwanza ziko ishara mbalimbali za waganga ambao hata tamaduni zao wanacheza na nyoka. Mchezo mingi watu wanacheza na nyoka.
Na unajua nyoka kibibilia ni nani? Ukimwacha nyoka kwa namna ya kibinadamu kama wanyama wengine wa misituni, lakini unaelewa kibibilia kwa nini wasicheze na kitu kingine, wacheze na nyoka. Na unaona jinsi ambavyo ufalme wa adui kuzimu umeabudiwa sana Mwanza na vijiji vyake. Na jambo hilo nimesema, watu walitoka mbali na karibu wakitegemea mlango wa kuzimu kupitia waganga kuja kumwabudu shetani. Na wengine wakachukua ndugu zao kama mateka, wanawapeleka ili upate utajiri. Na wengine wakapeleka wandugu zao wakawa mazezeta, wakawaweka ndani ili wao wakastawi. Jambo hilo ni chukizo, na saa imefika ya Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Haijalishi walifichwa kwa sababu ya kafara zao, maana wanapotoa kafara wanafichwa. Soma Agano la Kale litakwambia watu waliokuwa wanatoa damu ya wanyama, damu ya mafahari, walikuwa wanafanya ibada mara moja kwa mwaka. Biblia inasema ilikuwa hawaondoi dhambi, bali walikuwa wanazifunika kwa njia ile damu. Watu wanapotoa kafara, maana yake wanafunikwa, usiweze kuwatambua hata kama ni jirani yako, asiweze kutambua kwamba utajiri wake umetoka wapi. Lakini Mungu aonaye sirini ameona jambo hili, na wamepitisha watu mahali pabaya sana, na Mungu ametoa mamlaka yake. Ndio maana unaona Mwanza ishara, unaweza ukaona hata kibinadamu kuna watu ambao wamefika mahali wanajiita Mungu. Mwanadamu anajiita Mungu, anakaa nafasi ya Mungu. Wao sielewa, unaweza ukafikiri ni Mungu wa mbinguni, ni miungu inayojifunua ambayo ilikuwa ina halali Mwanza muda mrefu. Haijalishi ni wanadamu, haijalishi ni kuzimu yenyewe, haijalishi nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na Bwana ndiye mhukumu aliyepewa jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele yake, iwe vitu vya mbinguni, iwe vya duniani. Nasema iwe vya nyamkera, iwe ni mizimu, iwe ni wachawi, iwe ni maajenti. Nasema kila goti linakwenda kupigwa, ijulikane Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Nilipokuja hapa ni mwaka huu, nilipokuja nilisema hivi, maajenti ambao wana nguvu ya kushika watu, nikatangaza kasema, baada ya muda itakuwa aibu juu yao, yatatokea mambo ambayo kila mtu atajua aibu inawapiga juu yao. Unaweza ukajificha na sadaka za wanadamu, unatoa kafara kwa ajili ya wanadamu ili huduma yako iwe kubwa. Yes, that is not good. Lakini inafika wakati unaona wewe ni kitu kizuri, mbele za Mungu ni kitu kibaya. Unatoa kafara za wanadamu eti kwa sababu wewe mwenyewe huwaui, unatumiwa na majini. Maana yake unafanya kazi na kuzimu. Unapofanya kazi na kuzimu, unaambiwa mtoe huyu fara, mtoe huyu kafara, mtoe huyu kafara. Sikiliza, unaweza ukawatoa, lakini ukafunikwa na ukaonekana wewe ni mwema, ukaonekana hakuna shida. Nataka nikwambie haya ni maisha. Saa imefika, saa imefika. Nataka nikwambie, mama mjamzito anapobeba ujauzito wake wa miezi 9, Mungu anapomsaidia, hata kama alikuwa hana muda wa kwenda kujifungua siku hiyo, nakwambia saa ikifika mtoto anaanza kusukuma ndani. Oh, unaona na sura inabadilika. Nini mama? Anasema majira mengine yamekuja. Nataka nikwambie majira mengine yamekuja, hawatafichwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu kufikiri, watu wanatoka mbali, wanasema Mwanza bwana, waganga wao ni kiboko. Na ukiwasema kidogo wanakutengua. Wanawatengua sio na agano. Hapa sisi tunawatengua kwa jina la Yesu. Kama hawajui watajua hawajui. Na baada wakati napoomba ndipo utajua hawajui. Wataondoka moja baada ya mwingine.
Hapa nasema Mwanza sio moja baada ya mwingine, wataondoka mfululizo, wataondoka mfululizo, wataondoka mfululizo. Maana makafara yao wanafanyia ziwani, wanafanyia mpaka na sehemu zingine kule ambazo tunaitaga si wapi huko uliozungukwa na maji, wewe unajua. Makafara ya damu. Watu wengi wametajirikia damu za ndugu zao, wanawafanya mazezeta, wanaondoa vibali vyao. Naambia huyu ana nyota nzuri, ana kibali, unamfanya kuwa zezeta, unatoa mali nyingi, wewe unaendelea kutajirika, unafunikwa na hiyo damu. Wengine wamekufa, wengi wamekuwa mazezeta, na wengine wanatembea barabarani lakini ni mazezeta, ni misukule, ni kama hawana akili. Na wakati walikuwa na akili zao, wamefanywa hivyo kwa njia ya waganga ili watu wengine wapate utajiri. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo baya sana. Unaona watu wanatembea barabarani, unaweza ukafikiri ana akili nzuri, kumbe amefanywa msukule, anafanywa msukule. Watu wameharibiwa maisha yao na wanadamu ambao wamekosa kuwa na kiasi. Wanapeleka ndugu zao kwa waganga, waganga wa kienyeji ili wao wafanikiwe. Na wengine wanafanya hivyo kwa makanisa yao yafanikiwe. Wanamuita, wanafikiri ni Mungu anashuka, kumbe ni kuzimu inajifunua kwenye madhabahu zao. Hawaongozi watu sala ya toba, hawakemei dhambi, hawaombei watu ujazo wa Roho Mtakatifu ili Mungu awaongoze. Ishara zao zinaonekana wazi, na ikapelekea wametoa watu wengi misukule, watu wengi wamekufa kibinadamu. Ndio maana nikasema wengine mpaka wanajiita Mwanza, wanajiita wao ni Mungu. Jaribu kufikiri wanajeuri gani? Ni kuzimu, sababu iliabudiwa tangu zamani, na watu wengine wanatoka mbali na karibu, wanakuja kumwabudu shetani Lucifer kwa kusujudia waganga, wanapokea maagizo yao. Kama wamepokea maagizo yao, my friend, nataka nikwambie kabla mkutano hujaisha utajisalimisha na mambo yao. Otherwise kila kitu kinakwenda kuharibika automatically. Watu wamefungwa fahamu zao. Lakini kumbuka kuna kurejesha. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26 asema wapate tena fahamu zao ambao walitegwa na mtego wa ibilisi ili kuyafanya mapenzi yake. Watu wengi wamefungwa fahamu zao, lakini Mungu anakwenda kurudisha. Mungu anakwenda kurudisha. Pia makanisa ya kweli, wachungaji wa kweli waliokuwa wameitwa. Mtumishi yeyote anapoitwa, Mungu anampaga nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na ule mstari wa 8, Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu ndio anayeleta wito kwa mtumishi. Kwa hiyo akikupa wito anakupa na nguvu. Sasa maagent kitu wanachofanya, wakayadhoofisha makanisa ya kweli ya Mungu. Wale walioitwa na Mungu wanawadhoofishaje? Wengine walikwenda kwa waganga wakanena vibaya juu yako. Wengine walileta zawadi. Wengine walikula nyumba za watu ambao wengine wanaweza kuwa washirika, lakini kwenye ulimwengu wao wa roho wamefungwa bado. Kwa watumishi wametumiwa sengine zawadi, walipokula hivyo vyakula fahamu zao zikaharibiwa. Shetani anaharibu mambo makuu mawili. Kuna ufahamu wa Mungu. Biblia inasema mimi nina nguvu, mimi ni ufahamu, mimi nina nini? Nina nguvu. Yesu anasema katika kitabu cha Methali sura ile ya 14 na ule mstari wa 8 inasema mimi ni ufahamu. Mungu anajitamka, anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo mtumishi yote anapoitwa anapewa nguvu ya Mungu kwenye ufahamu wa rohoni, na pili anapewa macho ya kuona. Ndio maana Biblia inasema Kwenye Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18 asema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona kusudi la mwito ulivyo kwa watakatifu na utajiri wake ulivyo. Kwa shetani amejaribu kuwadhoofisha watumishi wa Mungu. Wanapowategeshea kwa vitu vya namna hiyo, unajikuta ule ufahamu ambao ni nguvu ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu ama yule mtumishi, unakuta unadhoofika na macho ya kuona ya rohoni yanafungwa. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wanaachiliwa mateso, wanapita kwenye mambo magumu kwenye ulimwengu wa roho, na jambo hilo baada ya muda linawadhoofisha, na baada ya muda unakuta nafsi zao zinakamatwa. Ghafla maono ya mchungaji aliyokuwa nayo, maono ya watumishi waliokuwa nao, hakuna tena kustawi, yanadumaa. Na maadui wanapoinuka kupitia maajenti feki, wanaonekana wale ndio wana maono, lakini watumishi wa kweli walioitwa wakadhoofishwa namna hiyo. Takapokuwa ninaomba watumishi wa kweli ambao Mungu aliwaita wakaisikia sauti ya Mungu, ni saa yao Mungu kurudisha fahamu zao na macho yao ya rohoni, na vita vitapiganwa. Watakuwa wanajua majira na nyakati. Wanaposimama madhabahuni wanapewa kuelewa majira na nyakati Mungu anavyotaka, na wanaponena lile neno Mungu anapowapa, ishara na miujiza zitafuatana nao. Na wanapofanyiwa namna hiyo, ulimwengu wa giza wa maajenti ambao shetani aliwainua nao wanaharibikiwa, maana hakuna kupona. Ndio maana nafsi zao zikataabishwa, wakakosa ile nguvu walioitiwa nayo. Mungu atawafungua leo. Haijalishi wamekuja kwenye uwanja huu, haijalishi hawajaja, maadamu wako Mwanza, Mungu anakwenda kushughulika na wao. Kumbuka, Mungu alimuita Israeli, yeye ni mtumishi wake. Pamoja na kwamba alipelekwa Misri, akakaa utumwani miaka 400. Sikiliza, Mungu alimfuata Misri au hakumfuata? Mungu ana tabia, kama alikuita, hata kama imepita miongo mingapi, Mungu anarudi kuwafuata watumishi wake. Na anapowafuata watumishi wake, akina Goliati wanauawa, akina Farao wanaangamizwa, na nyoka zao zinamezwa mezwa, na kanisa la kweli na kwenda kuinuka Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapofunguliwa, maana anga linafunguliwa, ardhi inakwenda kufunguliwa. Na kutoka hapo maajenti hawatakuwa na cha kwao, hawatakuwa na cha kwao, na watumishi feki wataporomoka wenyewe, na watafanya kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu kwa nguvu kubwa sana Mwanza. Kuna kitu kinakwenda kutokea cha ajabu Mwanza. Waliodharauliwa wanakwenda kupewa heshima. Waliofungwa kwenye ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu wamefungwa na vitu vigumu, nafsi zao zinataabika. Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 88 na ule mstari 88 mstari wa 8, nasema, wanijuao umewatenga nami, wamenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Shetani anawafungaga watu ili wasiweze kutoka, na hasa watumishi wa Mungu. Lakini Mungu amewakumbuka Israeli, aliwafuata kule Misri baada ya miaka 400. Haijalishi watumishi wa Mwanza walifungwa kwa muda gani, lakini Mungu anawafuata. Mungu anafanyaje? Anawafuata ili yanapokwenda kutokea ujue Mungu alitangaza na yanaanza sasa. Haleluya. Na Mungu atakwenda kuwapandisha viwango vya ajabu kwa haraka sana. Naongea juu ya watumishi ambao wamepewa kulinda roho za watu, hasa wale walioitwa na Mungu. Jambo lingine ni watu wengi wametengenezewa uchumi kuwa mgumu. Watu wengi wanataabika kwa sababu ya uchumi kuwa nini jamani? Kuwa mgumu.
Uchumi umekuwa mgumu, na watu wengi waliendewa kwa waganga walipoonekana wana kibali cha kufanya biashara, wana kibali cha kulima, wana akili ya kuvumbua hiki na kile. Maadui wakawaendea kwa waganga, wakafungwa baraka zao. Ukifungiwa baraka, unafungiwa na kibali. Mungu anapotaka kumbariki mtu ni sawasawa na kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari ule wa 3 na kuendelea, anasema upate kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu anapokupa kibali ndipo unaweza ukafanya biashara na watu wakakupenda, ukawa na mvuto. Mungu anaachiliaga kibali. Sasa maadui wanaenda kwa waganga, wengi wao wamefungwa, wamefungiwa baraka zao, wakafungiwa vibali vyao. Kwa hiyo baraka zao zikazuiliwa, hata wakijitahidi haiwezekani. Ikapelekea watu wengi waonekane kama hawana akili, kama wajinga, kama vile hawaelewi wanachokifanya. Na wewe ni mtu mzima, maisha yanakuharibikia mjini, una watoto, una malengo yako lakini hayatimii. Unaweza ukawa unatembea mwenyewe hata hujui ufanye nini. Kila ukijaribu hiki hakiendi, jaribu kile hakiendi, kwa sababu watu waliwaendea wengine kwa waganga, wivu tu, wakawafungia watu vibali vyao, wafungia baraka zao. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu na wao walijisahau, na hasa Wakristo. Mungu anapokubariki na kukupa kibali, usiache kutoa zaka na dhabihu mahali unakosali. Unapoacha kutoa zaka na dhabihu ambao Mungu ameagiza kwenye neno lake, utashindwa kulindwa na mkono wa Mungu. Lakini wale wote ambao wamefungiwa baraka zao, wakaondolewa vibali vyao, baada ya maombi ya leo, njia zako zitafunguka. Njia zako zitafanyaje? Mungu ameniitia kuzaa maboma. Bwana amenipa kupigana vita na pia kuzaa maboma. Nina agano kama agano la Ibrahim ambao Mungu alisema naye. Alimwambia atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa wewe jamii ya watu watabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo wanajua na maadui wanajua mwisho wao unakwenda kufika. Hawatakuzuia tena. Kama unafanya biashara ama unalima shamba ama una ufugaji ama kwa vyovyote ambavyo Mungu alikupa hizo baraka, lakini kila kitu unaona kama kimekimbia, tunakwenda kukirudisha na wewe. Mungu anapotupa kibali kinakwenda kufanyaje? Nakwenda kurudisha. Isaya 42 mstari ule wa 22 anasema Mungu anaangalia, anasema hakuna mtu anayesema rudisha. Mungu amemtuma Sumbe anakwenda kurudisha vitu vyako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uchumi wako ulioharibiwa, sikiliza, Mungu anakwenda kurudisha. Na utaona atakavyopigana vita. Hata kama wengine walijifanya marafiki, kumbe hao walikuwa wanakusomea, wakakusoma, wakakuelewa shughuli zako, na wao ukawapa moyo wako, alafu kumbe wakazunguka wakaenda kwa waganga wakakufunga, alafu wanakuwa wanakucheka na watoto wako. Sikiliza, inakwenda kuwa vice versa. Inakwenda kuwa vice versa. Kuna wazazi ambao watoto wao waliwalea vizuri, na wale watoto wakaanza kuonekana wanaweza kawa faida kwa wazazi, na majirani na watu wengine wenye nia mbaya wakaona watoto wa fulani na watoto wa fulani baada ya muda watakuwa msaada mkubwa kwa wazazi wao.
Wivu ukainuka. Walichofanya, wakatumia nguvu za giza kuwakimbiza wale watoto. Wakahama manyumbani mwao, wakakimbilia mikoa mingine, na kule waliko nako wanataabika kwa mateso, hakuna cha kushika. Wazazi wanawatafuta hata hawajui mtoto ameenda wapi. Sasa mbona mtoto wangu alikuwa na akili nzuri, nini kimempata jamani? Watu wa karibu na wewe, sio wote ni wabaya, wachache waliona wivu juu ya watoto wako, wakawatumia nguvu za giza ili usije ukawafaidi watoto wako. Na wale watoto mahali walipo, iwe ni wajana wa kike au wa kiume, wanataabika, hawajui wafanye nini. Na kurudi nyumbani inakuwa ngumu, maana wamefungwa. Na wao na shetani wao wanasema hawatawasaidia, hata kama wamezaa tutaona hawatawasaidia. Kwa hiyo watoto wa watu wanataabika, wamewakimbiza kwa nguvu za giza. Mungu amenipa kibali, saa ya maombi tawaita hao watoto wako. Haijalishi ni watu wazima sasa, nitawaita. Na Mungu atashuka kuwafungua mahali walipo. Watarudi nyumbani na watakuwa faida. Na wale ambao wanafanya kazi mbali, waliwasahau watoto wao, Mungu atawarudisha kuwasaidia wazazi wao. Watarudi na watakuwa watu wa baraka. Ndipo utajua Mungu anaanza kuipigania Mwanza. Mungu anaanza kufanyaje? Kuipigania Mwanza. Hebu sema amina kama unanielewa. Na watu wengi wamezuiliwa baraka zao kwa njia ya uchawi. Wamezuiliwa vibali vyao. Ulianza vizuri, baada ya muda kila kitu kika collapse. Kila kitu kikaanguka. Uchumi ukaanguka. Yakabaki magonjwa. Watu wengi wanateswa kwa njia ya magonjwa. Na ili lengo lao ni kwamba uchumi wao uharibike. Maana chochote ulichokikusanya unapeleka kwenye ugonjwa, alafu hauponi. Magonjwa mengine ni kwa sababu wamelogwa. Unakuta watu wana pressure isiyoisha. Wengine wametumiwa majini ili wafe na hiyo pressure. Awaye aliye na pressure, ambaye amelogwa ama ametumiwa majini, wakati tunapoomba mahali hapa majini yatafyetuka na pressure zitaondoka na wale watu watakaa salama. Sio kila mtu aliye na pressure ndio hali tu ya kawaida. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu kuzimu imeabudiwa Mwanza, ikawa na nguvu ya maajenti. Maajenti Mwanza wakawa na nguvu ya kufanya decision ya maisha ya watu. Ndio maana Mungu amenipa vitu hivi ili uelewe kwamba si kila mtu ambao unamuona amedhoofishwa, ana mateso, uchumi unaharibika, lakini nchi ni nzuri, eneo ni mazuri, watu wanajitahidi. Wengine watoto wao wameharibiwa, wako nyumbani hawaolewi na wanataabika. Unajua mtoto wa kike akifikia umri wa kuolewa, kama Biblia inavyosema, anapaswa kufanyaje? Anapaswa kuolewa. Kijana akifikia umri wa kuoa, ikifikia, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ikifikia ule wakati, kijana anapaswa kuoa. Lakini vijana wengi wa kike Mwanza waliharibiwa, hawaolewi, wanajitunza mpaka wanachoka, wanalegeza masharti, na wakilegeza masharti wanazalishwa, na wanapozalishwa hawaolewi. Inauma sana, hasa kwa wazazi wanapoangalia watoto wao, wanatamani wapate wakwe, wapate vijana wenzao, lakini binti amesoma, binti amejitunza, haolewi. Ni jambo zuri au ni baya?
Wewe unaweza ukaona ni rahisi. Unaweza ukaona rahisi kwa wenzako, ngoja litokee kwako. Usipoangalia unasema wewe uongeagi na wenzako huko vizuri nini? Unakaa na mimi umekuwa mama mzima hapo nakaa na wanaanza kugombana huko. Lengo lake anataka mzazi huyo mtoto aolewe, lakini sasa ajipeleke. Amelogwa. Na kuambia kama hujaolewa unakwenda kufunguliwa na kuolewa kwa jina la Yesu. Hata kama umri umepita, Mungu anafanya njia mahali hakuna. Mungu anafanya njia mahali hakuna nini? Na italeta heshima na baraka kwa wazazi wako. Na kuna vijana wengine ambao wamelogwa kwa sababu ya anga la Mwanza. Wao hawaoi, na wakioa hawakai na wake zao. Wamevurugwa fahamu zao. Anakaa baada ya muda akimwangalia mke wake anaona kama hajachagua vizuri. Mbona sasa anatembea kama sanduku la posta? Mbona mwanzo alikuwa anatembea kama highway? Kitu kinamvuruga kichwa. Kwa anachofanya anamzalisha, anamwacha. Baada ya muda anapata mwingine. Kwa hiyo yeye ni mbegu ambayo anazaa hapa watoto anaacha. Anasema huyu ana makosa fulani. Kumbe amelogwa. Hata vijana wetu watafunguliwa, kuzimu haina nafasi juu ya Mwanza. Na wengine wamefanya namna hiyo, mwisho wakapata ukimwi wakafa. Mbaya zaidi, wazazi kinawauma kwa sababu wamekufa hawana boma. Wameacha hakuna mji. Na wazazi miaka imeenda, walianza kuwategemea. Kijana hana msimamo, hana msingi. Yeye ni kuoa na kuacha. Unaambiwa hapa anazaa na huyu, pale amezaa na yule. Na yule mtoto unaambiwa na ya kijana yako. Baada ya muda anakufa. Watoto wako huko, nani wa kuwatunza? Kuzimu ni hali inaharibu wana wa Mungu. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu alinipa kama matokeo ya kuzimu iliyoabudiwa miaka mingi Mwanza. Nini inachofanya? Umeelewa kitu nasema? Wengine wametoa ndugu zao kuwa mazezeta nilivyosema nyuma, na wengine ili wapate vyeo makazini mwao, kwenye ngazi zao. Wanaona cheo kupata kwa njia ya kawaida ni ngumu, mpaka watoe kafara. Mwanadamu huyu atakwenda kuishia wapi? Yaani haoni sababu, haoni uchungu kumuua mwenzake ili apate cheo. Wangapi walikuwa na cheo leo hawana? Hebu uliza tangia enzi ya rais wa kwanza anaitwa Nyerere. Wale walioongoza taifa hili enzi ile wapo? Kama wapo ni wamezeka, ni watu wazima, wanahitaji kutunzwa. Nao walikuwa na vyeo, walikuwa na sauti, leo wako wapi? Wengi wanatafuta cheo cha sasa hivi. Sikiliza, shetani anakudanganya. Baada ya muda mchache itakuwa aibu, na hiyo laana utaitupia wapi? Wengine wametoa ndugu zao, wengine wametoa wafanyakazi wao, wengine wametoa washirika wao ili kujifunika, ili usigundulike. Angalia sehemu kubwa ya Mwanza, kuna watu walikuwa wanapata ujauzito. Mtu ameolewa na mji wake, wamepanga na mume wake, bwana tupate watoto mmoja, wawili, watano, sita. Wanapopata ujauzito, baada ya muda wengine mimba inatoka ama mwingine mimba inapotelea tumboni. Takwambia uchawi wa mwanzo ulivyo. Kuzimu na maajenti wake walitumia njia hiyo kutoa kafara wa mama wajawazito. Mimba ipotee kule. Inapopotea unashangaa mimba imeenda wapi? Mtu anaweza kablidi siku moja mbili, mimba imeisha. Mimba ilikuwa kubwa, imeenda wapi? Ndivyo ambavyo ni mbinu ya kuzimu ya watu ambao wanafanikishwa kuwa matajiri, wanatoa kafara kwa njia ya kichawi. Na wamama wengi unakuta mimba zimeharibika ama mimba imepotea. Na jambo hilo limefanyika muda mrefu, na ikafika mahali watu mimba zinatoka tu, zinaharibika.
Haribika, watu wanaanza kuteseka, wengine wanaenda kwa hao waganga, wakuta ndio iliharibika, hakuna kupata mtoto. Nasema kama walikuwa wanaharibu mimba yako, wameitoa kafara watoto wako ili watajirike. Sikiliza, unaweza usielewe mambo ya kiroho, lakini nataka nikwambie niko hapa, baada ya maombi ya jioni ya leo, mimba zitaenda kupatikana na watoto tazaa miezi 9. Mungu anasema ifike wakati wa kuzalisha nisizalishe. Mapenzi ya Mungu ni watu kama ameolewa na anapopata ujauzito lazima ulete matunda ya uzao. Hebu sema amina kama unanielewa. Wangapi wanaelewa mambo ya msingi ninapoyaweka? Mambo haya nimeyaleta kama ya msingi mbele yako, na mambo mengi ambayo nitaendelea Mungu kunipa, lakini ili uelewe jinsi ambavyo shetani alipoabudiwa ama kuzimu ilipopata nguvu Mwanza, ilipataje nguvu? Kwa sababu watu walitoa kafara sana. Ndio maana kuzimu ina nguvu Mwanza, lakini Mungu anaenda kuiharibu kuzimu Mwanza. Mungu anasema usiabudu kitu chochote kilicho juu wala kilicho chini, majini wala kwenye nyota wala nini. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Uweza wake unapita nguvu za waganga, unapita nguvu zozote za wachawi, unapita kila ufalme wowote. Ufalme wake ni ufalme wa kuogopwa. Biblia inasema Mungu ni Mungu moto ulao. Kwa hiyo aliyekuja kwenye viwanja hivi, nataka nikupe hongera, hujapoteza mwaya. Haujapoteza, utaona na ndugu zako wakikombolewa. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya Mungu mwenyewe kuitetea Mwanza. Na maadui wengi wananisikilizia pembeni, wanasema huyu jamaa anakuja kufanyaje? Mimi nakuja kama hujakaa sawa, oho, daraja la moto linakuja kwako. Nani asiyependa maisha mazuri? Nani asiyependa maisha mazuri? Shetani ameharibu watu. Shetani ameletea watu magonjwa, ameletea watu ulemavu. Mwanzo ulikuwa unafanya vitu vyako vizuri, amekuletea mbaya zaidi, amekuletea ulemavu wa ufahamu. Unapanga vitu haviendi, hufanikiwi. Nani asiyependa kitu kizuri? Nani asiyetaka heshima? Lakini wengine wamefanya wengine wasipate heshima. Shetani anazuiaga hata huduma za kweli. Watumishi unakuta wana maono makubwa, wanazuiliwa. Watu wako tayari kutoa kafara kwa namna yoyote ili huduma yako isiende, ili za kwao ziende. Za kwao zitaharibika, za Kristo zitakwenda. Mwambie mwenzako haya ni majira mengine Bwana. Haleluya. Hebu sema amina kama unanielewa wewe. Kama walichezea watumishi wengine, wako type ya akina Elia ambao wao waliagiza moto kutoka mbinguni ukateketeza maadui. Kuna huduma za kuteketeza maadui Bwana. Sio kila huduma ambao wameonea wanasema kwa sababu wachungaji ni wapole. Sikiliza, yuko Yesu Kristo anaitwa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Yeye akisimama kupigana vita hakuna anayeweza kumzuia. Uko tayari? Nataka muda wa kutosha. Leo naweka msingi tu ili wale wengine waliokuwa na mashaka wanasikilizia pembeni, ili kesho wawahi mahali hapa. Maana kivumbi kinakwenda kutokea Bwana. Aliyeshinda mauti na kuzimu atakuwepo mahali hapa Bwana. Hatujitetei wenyewe, yuko mtetezi Bwana. Sema amina, sema amina. Yeremia alisema mtetezi wangu yu. Sema tena, mtetezi wako yu. Ndio. Hata wale usiowajua utaenda kuwajua, maana watafyatuliwa moja baada ya mwingine. Waliozuia hatima yako watafyatuliwa mbele ya macho yako. Watabaki Unashangaa tu, unasema hivi naye ilikuwaje? Mungu anakuambia wewe kula pozi, wewe uliwasamehe. Sikiliza, tukienda kwa wachungaji tunafundishwa neno la msamaha. Samehe adui zako. Adui zako akiwa na njaa mpe chakula ale, akiwa na kiu mpe maji anywe. Tumefanya hivi tukawasamehe, na ilikuwa ni njia ya Mungu. Mungu unaposamehe, yeye ndio anakuja kupigana vita, maana usiposamehe unaona wewe ndio unapigana, lakini nyinyi mmeshasamehe na kuachilia maadui zenu. Sasa ni zamu ya Yesu kuja kama komando wa vita kuwapiga maadui zako. Wengine watapigwa ambao hukuwajua kwamba ni maadui wa Yesu. Mpaka utasema Mungu warehemu. Mungu ambaye sisikilizi tena dua yako. Wewe umeteswa miaka mingi unakuja warehemu. Warehemu nini? Wanapita ile njia. Sikiliza, Farao akamfuata Israeli nyuma. Wakati Israeli anatoka Misri kwa ishara zote na kwa sauti ya Mungu anatoka Israeli, mpaka Farao akapigwa na mapigo ya mauti. Akawaambia, wewe ulisemaje? Ulisema naenda kuabudu wapi? Ule mlima mwingine. Unakwenda na watoto wako, unaondoka na mifupa ya kina Yusufu. Nendeni, hatuwataki. Nendeni, hatuwataki. Baada ya kutoka, sikiliza, wakawafuata pale bahari ya Shamu. Wakasema tutawaataje watu hao ambao walikuwa watumwa wetu, mazezeta yetu, misukule yetu, tuwarudishe watufanyie kazi. Maana wengine wanalimishwa usiku kwenye mashamba ya watu kwa sababu ya maanga yao yana njia ya kuzimu. Kwa hiyo wanapitwa usiku, wanachukuliwa misukule, wanaenda kulimishwa kazi, wanaenda kufanyiwa makazi kwenye makampuni yao, kwenye kazi za mashamba ya watu. Sikiliza, na wao wakajua tuwarudishe. Mungu akasema, sikiliza Musa, rudi nyuma, wacha Waisraeli wasonge mbele. Rudi nyuma mwanangu, nikufundishe vita vya kiroho. Musa akarudi nyuma, akamwambia Bwana, unasemaje? Asema una nini mkononi mwako? Maana maadui wanakufuata. Akasema ninayo fimbo. Hiyo fimbo ni ishara ya mamlaka. Amuru yale maji yagawanyike. Akasema sijawahi kusoma kwenye historia, nimekaa kwa Farao ambao ni wasomi na nimekulia pale kwa neema yako Mungu, lakini sijaona hili somo kwamba maji yatagawanyika. Akamwambia mimi ndiyo Yehova, mimi ndiyo yule niliyokutokea, mimi ndiyo niko ambaye niko. Say amen. Woo! Sikiliza Bwana, inalipa Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Wewe acha dini yako. Dini yangu ni nzuri, dini yako ni nzuri, lakini dini yangu Mungu asipokuwa pamoja na wewe haikusaidii. Dini yangu Mungu asipokuwa pamoja na mimi hainisaidii, hata kama mimi ni bishop, hata kama mimi ni reverend, hata kama wewe ni mtume, haitakusaidia. Itakusaidia tu ikiwa voice from God iko upande wako. Hiyo ndio inafaa. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, mimi silitokea wakati najitambulisha, wakati uliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei, uliona hiyo kitu? Nikakwambia vua viatu vyako, maana vua mazoea ya dini yako, vua mikoba ya dini yako, vua ushemasi wako, vua cheo chako, kaa na mimi Mungu nikufundishe. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Musa alifundishwa. Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia kupasayo kuifuata. Mungu akaanza kumfundisha mshamba anayeitwa Musa. Akamwambia nataka nikufundishe miujiza. Weka mkono wako hapa. Akaweka hapa. Akamwambia toa. Toa. Una ukoma. Una ukoma. Ukoma. Akamwambia utendaji wako ni wa ukoma. Utendaji wako naiga kwa sababu ulifundishwa chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia na mimi nimesoma, ni kizuri sana. Lakini baada ya kujifunza elimu ya kibinadamu ya kibiblia ilivyoandikwa, inapaswa geuke jicho tena, uangalie elimu ya juu kule mbinguni, Mungu anakufundisha nini? Maana yeye anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Akamwambia huu mkono unawakilisha utendaji. Unaweza ukawa na bidii ya kumtumikia Mungu lakini huoni matokeo kwa sababu unatumika kidini, unatumika kimazoea. Ni bora ukae kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana mpaka Sauti kujilie kutoka mbinguni. Ndipo historia yako itakapoanza kubadilika. Watu wengi wamekaa na mazoea kwa sababu tulisoma vyuo vya Biblia. That is good. Hata hiyo ni nzuri sana. Lakini kama ukitegemea tu theology, haumtegemei Mungu, sauti yake kaja kwako, magonjwa yanaweza kukaa kwenye mwili wako. Yesu anasema, aliyeniona mimi ameona uzima, sio ameona mauti. Leo watakatifu wengi wanaona mauti kwa sababu hawana muda wa kukaa na Mungu aliye hai, mkuu wa uzima, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Huu wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nani leo anaweza kukaa na Mungu masaa mawili matatu, akaacha ratiba zake, akaacha simu zake, akaacha laptop zake, akakaa na Mungu? Kama hajaja masaa matatu, anaenda kula na kushiba, anajipanga tena, kesho anakaa siku mbili mpaka mbingu ifunguke. Ikifunguka moja, mbingu zimeanza kukutambua, na kile anachosema nawe ndio uzima wa milele unaanzaga namna hiyo katika maisha yako. Unaweza ukaonekana ni mshamba kwa muda, lakini nataka nikwambie, baada ya muda utaitwa jina hili kama walivyoitwa mitume waliopindua ulimwengu, wamefika huku nako. Wewe unaridhika na kitu gani? Leo tunashindana na mafalme, wewe unafikiri wanafurahi? Wanachukia, wanakaa na vikao vyao, wanatamani wakuondolee mbali. Na mimi nakutangazia, mtaondolewa mbali na Kristo mwenyewe, maana ana uchungu na kazi yake. Mungu akamfundisha Musa, kisha Musa akaelewa. Ndio maana Musa akawa kama Mungu kwa wanadamu. Anaenda kumsikiliza Mungu anasema nini. Baada ya kumsikia Mungu, anarudi kuambia wanadamu Mungu anachosema. Na yeyote ambaye alikuwa anashindana, baada ya muda wanaona Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Musa anatokea. Unakumbuka wana wa Kora walishindana na Musa. Musa akawaambia, halo, mkifa kifo cha kawaida, Mungu hakunitenga, hakuniita. Leo ungesema ana kiburi. Sikiliza, wanaosikia sauti ya Mungu waogope, si watu wa kuzoea. Maana hawaishi kwa nguvu zao, wanaishi kwa sababu kumsikia Mungu anasemaje. Wanaponena wananena kwa sababu ruhusa ya Mungu imetokea, sio kwa mapenzi yao. Na wengi watakwenda kupuuza vitu nilivyovisema, lakini vinoti kutoka sasa utaona kitu kinachoanza kutokea. Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi akawapa wanadamu waikalie, lakini kuzimu imechukua nafasi. Musa akarudi nyuma ya bahari ya Shamu, kanyosha mkono wake, ile fimbo, maji yakaanza kugawanyika yenyewe. Mungu akamwambia sasa utafanyaje? Akamwambia waambie wana Israeli wasitangulie, waondoke, we baki nyuma, we baki nyuma. Waambie jamani, njia imefunguka, twendeni. Waliobeba mifupa ya kina Yusufu hao na punda zao na ng'ombe zao na wamama wajawazito na wale waliojifungua usiku, wanaenda taratibu. Asema twendeni, msikimbie, twendeni, Mungu yuko pamoja na sisi, twendeni. Naomba usiogope. Kuanzia leo anga la Mwanza na ardhi ya Mwanza haitakuwa ya kafara. Kila atakayetoa kafara, kafara inamrudia yeye mwenyewe, inamrudia na uzao wake mwenyewe, inamrudia na kizazi chake mwenyewe.
Umaarufu wa Kristo utatamkwa kwamba alimwaga damu yake na yu hai, na yu hai, yeye adumu hata milele. Watu wa kafara hawadumu hata milele, wanadanganywa na shetani tu. Yuko baba moja alikuwa anatokea Bukoba, alikuwa mshirikina, akapatapata mali. Shetani hana hata shukurani, hata kugeuka tu. Baadaye akafilisika, ikawa kama aibu. Akaja kanisani, wakati nafundisha, Mungu akasema na roho yake kati nina nena. Mwisho akajitokeza akasema, mchungaji, mimi nina hirizi lakini nimeteseka. Nikamwambia iko wapi hirizi? Akaitoa. Akasema nimeteseka, hata watoto wangu wateseka, siwezi hata kuwasaidia. Mtu niliyekuwa na magari mengi, sasa nimefilisika. Mtu mzima analia, hao ni mlango. Shetani anatakaga ufike 18 zake, akushike nafsi yako, ashike ufahamu wako, uwe msukule wake. Nikamwambia leta hiyo hirizi. Alitoa mbele ya kanisa, sio nyumbani kwangu, mbele ya ibada. Wangapi walionaga hiyo clip? Unaona wako wengi. Mwanaume akaamua litakalokuwa na liwe. Wakati anatoa analia, mimi namuuliza Mungu, unataka nifanyeje? Mtu amesalimisha hirizi yake ambayo ndio alikuwa anaitegemea na amesema hailipi tena. Temaje? Mungu akaniambia simple tu. Akaniambia muombe sala ya toba. Hilo ndio la kwanza. La pili, kwa kuwa ametoa mbele za watu, amemkana shetani mbele za watu, na mimi ataniona kwa haraka mbele za wanadamu. Fuatilia hiyo klipu uone kitu nilichoongea mbele yake. Hirizi ile ikaonekana. Nikamwombea. Nikaliomba kanisa la Kristo, mwenye 500, mwenye 200, mpeni huyu mtu, mbarikini. Tukambariki. Baada ya muda mfupi, leo yule mtu ni mbarikiwa. Haijalishi nimekutana na watu wangapi, wewe ni mbarikiwa kutoka leo. Hata kama ukoo wenu ulilaaniwa, baada ya maombi ya jioni ya leo utaondoka, maisha yako yamebadilishwa kabisa. Na kila atakayeshindana na wewe, anayekungojea, aliyekuwa na nguvu juu yako, oh, utamwona akiteketea kwa muda mfupi mbele yako. Na wengine utasikia mambo ambayo masikio yako yatawasha. Utaanza kusema nini inatokea hii? Nini inatokea? Mungu akamwambia Musa, na wewe wafuate wana Israeli pembeni. Maadui wanakuja na magari yao na farasi zao na silaha zao. Mungu akamwambia Musa, hao unaowaona hawa hutakaa waone tena. Hutakaa waone tena. Wale walioitesa Mwanza hutakaa waone tena. Wale ambao wanasema wanamuita Mungu kwenye madhabahu, kumbe ni kuzimu inajifunua, kumbe sio Mungu aliyemwaga damu yake pale msalabani, hutawaona tena. Mtu mmoja anakula gharama ili Mungu adhihirike. Musa alikula gharama ya kumsikiliza Mungu, Israeli ikatoka Misri. Mungu amenituma Mwanza, haijalishi wangapi watanyosha kidole kwangu. Hawa wanaonyosha kidole ndio watakuwa mfano wa kuharibika dakika chache tu. Nenda muulize Meshaki na Abednego, wakati hukumu ya mfalme imechochewa moto mara 7 ukali wake, na kwa sababu mfalme amedanganywa, akaambia huyu hataki sheria zako.
Haijalishi watu wa karibu walikuchongea kiasi gani, haijalishi, hukumu inaenda kugeuka kwao. Mfalme uishi milele, lakini kusujudia sanamu yako baba hatutaweza. Mungu akiweza kutuokoa anaweza, asipoweza lakini hatutasujudia. Hasira ya mfalme ikawaka, moto kaongezwa ukali wake mara saba. Wale walio kiherehere waliowashika kuwapeleka kwenye tanuru ya moto, ile kuwatupia hivi, moto uliwafuata wao, wakawaramba. Alafu Meshaki na Abednego akiwa katikati ya moto, na wakawaona wanavyolambwa na moto maadui zao waliokwenda kuwatupa kwenye moto mbele ya mfalme. Alafu ghafla mfalme anaangalia, anaona mtu wa nne amesimama nao. Mungu ni moto ulao. Kuna watu ambao Mungu atawazunguka kwa moto na wataona maadui zao wanateketea mbele ya macho yao, kwa sababu jambo hili limekuwa too much, imekuwa chukizo. Na Mungu ameniambia hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza. Nimemhakikisha Mungu, ndio maana siongezagi maneno wala sipunguzi. Wakati umeinua mikono yako, nataka nikuulize swali hili kabla ya maombi. Umelisikia neno la Mungu, na wengine labda mara ya kwanza wameniona hapa, na wengine wamenionaga kwenye mitandao, lakini mimi ni mtumishi kama watumishi wengine ambao Mungu aliwaita, na nimekuja hapa kwa kusudi maalum. Inawezekana haujaokoka. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mwanadamu yeyote anamhitaji Mungu, na asipoongozwa sala ya toba hawezi kuunganishwa na Mungu. Anaweza kapewa matunda ya Mungu, lakini asiwe na uhusiano na Mungu. Yamkini uhusiano wako si mzuri na Mungu. Jioni ya leo nataka utengeneze uhusiano wako na Mungu. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, cha kwanza walifanya ishara ya uhusiano wao na Mungu, hata kama wao ni Wayahudi. Waliambiwa chinja mwana mbuzi ama mwana kondoo, na kila mtu nyumbani kwake waliweka kwenye mimo yao damu. Ilikuwa ishara ya Yesu kuja kumwaga damu yake pale msalabani. Na lengo la Yesu kumwaga damu yake, alimwaga damu yake ili kila mtu amwaminie aweze kutakaswa dhambi zake kwa njia ya kumkiri kama Bwana na Mwokozi. Walipofanya jambo hilo, ndipo usiku wake Mungu alituma malaika wa mauti aliangamiza vizazi ama wazaliwa wa kwanza wa kila kitu Misri. Wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wazaliwa wa kwanza wa mifugo na kila kitu kilichokuwa mzaliwa wa kwanza. Wanaisraeli walipona kwa sababu walitengeneza kwa ishara hizo na Mungu. Yesu alimwaga damu yake ili kila mwamini asafishwe dhambi zake. Na dhambi mojawapo ni kwa sababu watu hawana Yesu ndani ya mioyo yao. Wanaweza wakawa na matendo mazuri lakini huna Yesu ndani ya moyo wako. Ni kama mtu anakuambia, "Se, umependeza sana bwana, hebu nipe 10,000." Na ukamwambia mimi nina 20,000, elfu, hebu toa basi toa. Kumbe hauna. Kama hauna, hauna tu. Unaweza ukawa ni mtu mzuri lakini huna Yesu ndani. Unaweza ukawa ulikuwa umerudi nyuma kwa sababu ya mapito uliopita. Nataka kwanza nikuunganisha na Kristo. Kwa hiyo unaweza kuchukua hatua pole pole ukaja hapa madhabahuni. Kazi yangu ni kukuunganisha tena na Kristo. Biblia inasema tumepewa neno la upatanisho kukupatanisha na Mungu. Ninakusubiri, njoo mpokee Yesu awe Wa roho yako. Wakati umesimama hivyo, adui asikuzuie roho yako. Roho yako sio mali yangu wala sio mali ya dini yako. Roho yako ni mali ya Mungu. Nataka niwaambie wanadamu, roho yako ni mali ya Mungu. Hata kama ulienda kwa waganga, ulienda kwa sababu umeshawishiwa na au kwa shida ulionayo haikupata utatuzi. Watu wengi wamewacheka watu walipoenda kwa waganga. Angefanya nini? Amefika mwisho. Anaenda kwa sababu hana njia mbadala. Lakini mimi nakuletea njia mbadala. Na hata kama una hirizi kama yule ndugu aliyekuja kujisalimisha kanisani, ilete hirizi yako hapa. Nisije nikaomba alafu na hirizi. Hirizi sawa sawa ni pepo tu, ni jini tu. Umekabidhiwa, umeunganishwa kwenye ulimwengu wa roho, unaambiwa utalindwa, kumbe ndio umewekewa alama. Mungu anapotangaza ufalme wake ni tofauti, my friend. Nilikuwa Marekani mwezi wa 8. Baada ya Mungu kuniongoza kwenda kutangaza yale maanga, maajenti wakachukia, wakajiunganisha na mizimu yao. Unachofanya wakanishindwa, lakini wakaichelewesha ndege kutoka Dallas. Nilikuwa nakwenda jimbo lingine ile kuunganisha ndege ili kuja Ulaya, na kutoka Ulaya Amsterdam nije Tanzania. Ndege ikazuiliwa zaidi ya masaa mawili, ambao masaa hayo mawili ningekuwa niko viwanja vingine kwa ajili ya kuconnect, na wenyeji wangu wameshaondoka, simu haishiki network. Kufika nikaambiwa ndege imeshaenda zaidi ya lisali moja. Kwa hiyo ndege nayo natakiwa siku mbili baadaye ndio nisafiri. Alafu nikiwa hapo shetani akaniambia tutakuwa. Nataka niwaambie, mimi sifanyi kazi hii yangu, hii ni kazi ya Kristo. Yeye alikufa kwa ajili ya wanadamu. Awaye yote, hata kama alikuwekea alama, yeye ndiye ataondoka, wewe utabaki salama. Nikamwambia shetani, huwezi kuniua mimi Amerika, hata kama amejipanga wangapi, hawezi. Nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Niko kwa ratiba ya Mungu. Sikwenda Marekani kwa utashi wangu, nilikwenda kwa sababu yeye alinituma. Nikamwambia sikiliza, wala siombi maombi mengi, mimi nilitumwa na Kristo, nendeni muulizeni kwa nini alinituma na kwa nini ameharibu vitu vyenu. Akiwajibu huko ndio mnirudie, otherwise mpotelee mbali, mimi niko salama na hapa nina enjoy America katika jina la Yesu. Hawatakuweza. Nilirudi salama. Nataka nikwambie uko salama my friend. Mungu amefanya agano na mimi. Ninajua alinitokea kwa moto. Usikae na hirizi yako. Kama una hirizi wewe salimisha hapa. Na wale wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao, utafuata kama ambavyo ndugu zangu hapa wanatufuatilia. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninajua sina uhusiano na wewe, maana wewe ni Mungu mtakatifu. Ninaziungama dhambi zangu mbele zako. Naomba unisamee dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua. Na kutoka siku ya leo, kutoka sasa, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu, ee Bwana, katika kitabu chako cha uzima na katika kiganja cha mikono yako. Bwana Yesu, ninamkataa shetani na kazi zake. Shetani, mimi si mali yako tena. Mimi ni mali ya Mungu aliye hai, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Tayari umeokoka.
Sawa sawa na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 5, usirudi kutenda dhambi tena. Kama kanisa lako ni lizuri, lina nguvu ya Mungu la kiroho, endelea. Kama una kanisa, ukisharudi uende kanisa la kiroho. Amina. Hebu sema amina. Kwani kanisa la kiroho mahali Mungu anapojifunua kwa watumishi wake. Naweza karudi taratibu, nataka niombe sasa. Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi na wazee 24 na wenye uhai wanne wakizunguka kiti chako cha enzi kwa kuwatumia na kuachilia taji zao mbele za uso wako wakisema, ni kweli wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Baba, asante kwa neno lako ambalo nipa kwa siku ya kwanza kama utangulizi hapa Mwanza. Wewe ni Mungu unayeliangalia neno lako pate kulitimiza. Na kama ulivyosema, kuzimu imeabudiwa sana Mwanza kupitia waganga wa kienyeji, na watu walitoka kila mahali wakaja wakaabudu kupitia waganga, hivyo wakamsujudia shetani ambayo ni Lucifer, Mungu wa Ibrahimu, na wengine wakajiita hata ni Mungu. Ni nani aliyeweza kushindana na utukufu wako akawa salama? Asante kwa sababu umeikumbuka Mwanza, e Bwana, na kutoka sasa kwa mamlaka ulionipa tunang'oa nguvu ya kuzimu Mwanza. Nang'oa hiyo nguvu iliyoabudiwa miaka mingi hapa Mwanza kupitia waganga wa kienyeji. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kuzimu kutoka sasa ifungike Mwanza, na watu wa Mwanza wakombolewe kutoka anga lao, kutoka ardhi zao, kwa sababu wewe ulimwaga damu yako pale msalabani ili watu wakawe salama, na kwa kupigwa kwako Mungu wa utukufu watu wako wanaokolewa. Hivyo naharibu ufalme wa kuzimu katika jina la Yesu, usistawi tena Mwanza. Ninaharibu roho ya mizimu iliyojifunua kwenye maziwa, iliyojifunua kwa visiwa, iliyojifunua kwa waganga, iliyoabudiwa. Ninaharibu ufalme wa kuzimu katika jina la Yesu, na kila utawala uharibike kutoka sasa. Utawala wa giza, utawala wa kutoa watu kafara, misukule ya kila namna, katika jina la Yesu, mahali popote ilipowekwa, ninaita nafsi zao waliofungwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na waita wafunguliwe njia zao, waliokamatwa fahamu zao, waliokamatwa vibali vyao, ninaamuru kutoka sasa. Bwana, fungua mbingu kwa ajili ya Mwanza. Unaposhuka kwenye viwanja hivi vya furahisha, shuka na kwenye vijiji, shuka kwenye mitaa, shuka kwenye nyumba za watu wanaokujua na wasiokujua. Shindana na walioshindana na ufalme wako, ili ufalme wako ijulikane ni ufalme usiotikisika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama Bwana wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na wainua watumishi wako wachungaji walioshikwa nafsi zao, wakaachiliwa mambo mabaya, wakanenewa mambo mabaya, wakaharibika, wakakosa msaada, wakaondolewa ile nguvu ya kwanza ambayo Mungu wa utukufu uliwapa ulipowaita, katika jina la Yesu Kristo. Maana waliwaita wakiwa na nguvu kutoka mwanzo wa wito wao. Baba, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hizo nguvu zilizowakamata kwenye anga lao, kwenye anga la utumishi wao, kwa jina la Yesu. Nafungua nafsi zao zisikamatwe tena, zisiwe kwenye taabu, zisikamatwe kwenye ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa damu na nyama. Hata kama wamekamatwa, umetoa mamlaka jioni ya leo, unawafungua wasiwe watu wa taabu tena, na wafungua watumishi wako waliokandamizwa na roho za mizimu, waliokandamizwa na kuzimu iliyoabudiwa Mwanza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliwaita wanafunzi wako wale ambao baadaye wakaitwa mitume. Ulipowaita ukawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Hivyo kwa jina la Yesu narudisha mamlaka yako juu ya wachungaji Mwanza, juu ya Watendakazi wako uliowaita Mwanza na wale ambao waliinuliwa na shetani, ninawafutilia mbali kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, fungua mbingu sasa, achilia uweza wa Roho wako Mtakatifu, achilia malaika wako, achilia nguvu zako ili kupigana vita, ulikomboe kanisa lako, ukomboe watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Walioshushwa wasishushwe tena. Baba, asante. Wale watumishi feki wakaanguke, wakaanguke anguko baya katika jina la Yesu, na watumishi wako wakafanye kazi yako kwa nguvu mpya, kwa kibali kipya, kwa maono mapya, kwa macho yao ya rohoni yakapate kufunguliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nawapandisha viwango vya wachungaji, nawapandisha katika mamlaka ya jina la Yesu kwa njia ya kuombea fahamu zao na za rohoni, fahamu zao za rohoni na uelewa wao uwe mpana wa kukujua wewe Mungu wa kweli na kujua nyakati na majira uliowawekea kwenye utumishi wao katika jina la Yesu Kristo. Wanaposimama madhabahuni pako, neema yako iwafunike e Bwana. Geuza anga la Mwanza, geuza na ardhi ya Mwanza ambaye ilitolewa kafara, ambaye ilimwaga damu na watu wengi wakafa ambao hawana hatia, na vijana wengi wakaachiliwa roho ya zinaa kwa jina la Yesu Kristo, ikawa inawatesa. Ninasema kutoka sasa, hawa yeyote aliyefungwa kisukule, yeyote aliyefungwa na majini, yeyote aliyefungwa na waganga, yeyote aliyefungiwa mimba zake, yeyote aliyefungwa kwa uchawi, yeyote aliyeachiliwa roho ya uchawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, ni sasa hivi, ninaamuru kila nguvu ya ukoo wako, ya uchawi, ya kiganga, ya laana, ya mizimu yenye halali, hata kama ilimwaga damu, ninaamuru kutoka sasa, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Waliofungwa fahamu zao, waliogeuzwa kuwa masukule, waliogeuzwa nafsi zao, waliokamatwa njia zao, waliokamatwa uchumi wao, sema fire. Pa, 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 pa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu waliofungiwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho, walifungiwa njia zao kwenye ndoa zao, walifungiwa na wachawi, waliwaonea wivu, wakaharibiwa uchumi wao, wakafungiwa njia zao. Ninasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbingu zimefunguka. Bwana anaambia mbingu zangu zimefunguka, nataka kuwasaidia watoto wangu. Kuna watu walipigwa na magonjwa ya kichawi, umepigwa na magonjwa ya kichawi, umelogwa wewe, kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua kutoka kwenye hiyo nguvu ya kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu amefungwa mguu wake wa kushoto, umefungwa mguu wako wa kushoto na nguvu za kichawi, wamekufunga. Ninaona cheni, umefungiwa cheni kwenye mlango wa kuzimu kwa jina la Yesu. Na kila wakati unaona kwenye shimo, unaona uko karibu na shimo, na wengine wanaona wako shimoni. Ninakufungua, ninakutenga na kuzimu, ninakutenga na kuzimu, kakutenga na kuzimu. Yes. Yes. Walikukamata. Kuna watu wamefanywa wachawi, wameachiliwa roho ya kichawi, wanaona kila wakati wanapaa juu, wanaona wanapaa juu. Hiyo ni roho ya kichawi. Umeachiliwa, umefungwa, umekuwa msukule. Ninaharibu hiyo roho ya kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiamuru kutoka sasa, roho ya kichawi, come out. Ninafungua kibali chako, ninafungua kibali chako wewe, ninafungua kibali chako cha baraka, ninafungua kibali chako cha uzao, ninafungua kibali chako cha shambani, nafungua kibali chako cha biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uliolishwa vitu vya kufisha tumboni, kuna mtu ana shida ya tumbo, umelishwa vitu vya kufisha vikageuka kuwa ugonjwa. Kuna mtu anateseka na tumbo, nasema pepo tumbo, nasema pepo tumbo, pepo tumbo uliokaa kwenye kiuno cha mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika, come out. Wewe uliozuiliwa kuolewa, walikuloga ili usiolewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uchawi Waliokuloga nao kwa waganga, kwa sababu walipeleka mbuzi, walipeleka mbuzi wakatamka jina lako, na kutoka hapo umesoma, unafanya uaminifu, lakini umelogwa. Na kufungua wewe chini uliokaa kwenye kichwa cha huyu mtu. Kuna mtu kila wakati kichwa chake kinaharibika, kila wakati kichwa chako kinauma kama panda uso. Unafunguliwa wewe, yes, unafunguliwa kichwa chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anateswa na majini kwa sababu ya jina la shangazi yake. Umepewa kwa jina la shangazi, ulipewa hilo jina, na hilo jina shangazi yako alipewa na mizimu walipokwenda kwa waganga yeye akiwa mdogo. Nasema hilo jina lalifuta, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Hilo jina lisiwe na kibali, hilo jini liondoke, hilo jini liondoke kwako kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe ambao hujaolewa, shika kifua chako. Wewe ni dada, ni kijana wa kike, shika kifua chako kama hujaolewa na unatamani Mungu akupe mume mwenzi wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natamka moja, natamka mbili, natamka tatu. Uchawi, uchawi wa kulogwa, uchawi wa kuzuia njia yako ya kutokuolewa, come out! Haribika nguvu ya uchawi, haribika nguvu ya uchawi, uchawi uliowaloga. Kuna mtu anaumwa, kuna mtu anasikia kama kukandamizwa. Unajaribu wakati mwingine hata kufanya zoezi ni kama umekandamizwa, unahisi mwili wako kama mtu, kama kitu kama vice ile wanaokaziaga vyuma, wanaobaniaga vyuma, mwili umekandamizwa. Saa ingine unafanya hivi, unajifanya hivi, lakini mwili umekandamizwa. Kila aliyekushikilia, kila aliyekushikilia, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ulioshikilia mwili huu, Biblia imeandika mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mateso. Roho ya mateso, roho ya mateso, mateso ya kulogwa, mateso ya kifafa, mateso ya kifafa, roho ya kifafa, roho ya kifafa, mateso ya kulogwa, ukawa na pressure, ukawa na pressure. Na haribu hiyo nguvu ya pressure, na haribu hiyo roho ya pressure, na haribu ya mkandamizo kwenye damu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana anakufungua. Shika kifua chako, wewe uliye mgonjwa, wewe uliye mgonjwa wa muda mrefu. Ninaona shida ya tumbo, yaani mfumo mzima kuanzia kwenye kifua mpaka kwenye tumbo, naona kuna shida, kuna shida, una shida, iwe ni moyo, ndio, iwe ni moyo ama figo ama mapafu. Ninaona shida ama uvimbe, chochote chenye mfumo wa tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe uliyeharibu mpango wa mwili wa mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mfungua mtu huyo, na kutenga roho ya magonjwa, na kutenga roho ya kulogwa, na kutenga roho ya maskini. Wamekunenea umaskini, ninaharibu hiyo nguvu ya maskini, naharibu hiyo nguvu ya ufukara, na ing'oa kwako na kizazi chako kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kukomboa kwa jina la Yesu, na kukomboa afya yako. Mateso na mahangaiko ya kupotezwa watoto wako, naita watoto wako kutoka sasa. Vijana waliopotezwa kwenda mikoani kwa nguvu za giza, ninawaita kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafsi zao ziwakumbuke wazazi wao, wakumbuke miji yao, na wale ambao wamepata kazi, Baba, wape fedha nyingi ili wawatunze wazazi wao, kwa sababu waliwazaa. Ni baraka kuwatunza wazazi wao, na wafungua huko walipo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jesus. Na kila kitu kinachokushida, kila kitu kinachokusibu, unaweza ukashika tu kifua chako. Baba asante, Baba asante.
Ninawafungua watu wako, e Bwana. Utukufu wako pite juu yao. Ishara na miujiza zifanyike kutoka sasa, na adui zao wasiwe na nguvu tena kutoka sasa juu yao, wala juu ya kizazi chao, wala juu ya miji yao. Wale walioibiwa nyota zao, wale walioteswa na mizimu, nafunga hizo roho za mizimu kwenye hilo anga. Mizimu inayopitia kwenye mashamba kuharibu mashamba, inayopitia kuharibu taaluma zao, wale wanaochukuliwa kwenda kulimishwa mashamba usiku wa manane. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nafunga hizo njia za ulimwengu wa roho za kichawi na za usikule, wasichukuliwe tena kwenda kwenye mateso, wasilimishwe mashamba tena, wasitumikishwe kwenye manyumba ya watu usiku. Na watakasa, wape nyumba zao, wape watoto wao, wafungulie kazi zao, heshima yao ikaonekane. E Bwana Baba, ni asante, pokea sifa na utukufu e Bwana. Natakasa mji wa Mwanza na vijiji vyake, wale walioharibiwa mimba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wafungua kutoka sasa. Usiharibu mimba tena shetani, wala usikaribie juu ya uzao wa watu hawa, usikaribie juu ya ndoa za watu hawa, na wafungua vizazi vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wala mimba zisiharibike, wala zisitolewe kafara. Wale wanaotoa kafara ili kupata utajiri, mapigo ya wafuate watu hao mpaka watakaporudi kwa Yesu Kristo na kuziungama dhambi zao. Baba, asante kwa sababu wewe ni mponyaji. Neema yako wafunike Bwana. Funika mkutano huu. Kila lililokuwa gumu kutoka sasa nimelifungua. Nimefungua anga lako. Nimefungua mikono yako. Nimefungua mikono yako. Nimefungua hatua zako kafikia kwenye kusudi lako. Ndoto zako zikachipushe tena. Ukawafurahia wazazi na watoto wako. Ukafurahia kazi yako, usifanye kama mtumwa tena. Na wale waliokukandamiza kutoka leo nimekutenganisha nao. Baba, ni asante katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye mwili aseme amina. Mpe Yesu makofi. Kuanzia leo unapotoka kwenda nyumbani, watu wataona ishara nyingi na utajua Mungu ndio ameanza kutamalaki Mwanza. Na wengine watasikia matukio ya kushtukiza ya ajabu sana, kwa sababu Mungu sasa anapigana vita. Imetosha, imetosha watumishi wake walivyoonewa, imetosha watakatifu walivyoonewa.